Unaona mama, manyama zimesikia amekula nyama mbichi, yafaa afanyiwe deliverance.
Mambo ile Anafaa
Asikuje kuwa kama story ya mtu mwingine mwenye siwezi mention hapa, but kuna story tumecover ya mtu kukula manyama mbichi. Utabaki na shosho ama tunaenda na wewe?
Naenda na Becky.
Eh? Hmm? Okay, hi guys. Hi guys, manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you, man. We appreciate manze and we say our true fan. Mungu hajawahi tuacha tukafail. Na sisi tunasemanga atatupigania tu pale na sisi tufanyaje, tunyamaze kimya manze. We have been along, tumenyamaza, si hatubishanangi na watu na hatugombanangi na watu. Since tupate haka kasichana ketu kanajiita Becky. Becky. Tangu tukujue historia yako ni mengi yamefanyika. And we praise God and we say thank you Lord. Yeah. Niko hapa na jeshi yangu yote, niko na jeshi ya Becky, tuko na jeshi ya Nam TV hapa. Tuko na director Marcus behind the camera, tuko na Otize na tuko na ule mwingine sijui alituleta kama backup. So sisi tumesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki kabisa. Tumefika maeneo ndo tumekuwa tumeanza kugombana hapa kidogo. Tulikuja mapema, saa hii ni saa 11. Tumekuja mapema lakini masaa pia imeenda inaelekea 6. Ndo tumeweza kusimama hapa tuweze kuongea na mama kidogo after tumeleta huyu mtoto naye atuambie maybe what happened ama kulikuwaje ama ye mwenyewe ako na mikakati gani ama mipangilio gani zenye ameweza kupanga maybe kuweza kujua mtoto atakaa vizuri, kwa sababu pia sisi tunajua huenda security yake haiko sawa. Umeelewa mama?
Eh, naelewa.
So mam, kama uko na kitu ya kuongea, kitu ya kwanza tumesema asante kwa tukukaribisha. Tuko kwa familia na tumefika. Ungekuwa mbaya maybe haungetukaribisha tuweze kufanyaje kuingia tukuambie mambo yetu tuko nayo.
Sawa, sawa.
But karibu.
Asante.
Yeah.
Hata mimi ninashukuru sana kwa sababu ya nyinyi kuwa mmeamua kukuja kwa hii boma yangu kwa sababu ni mengi sana nimejua yale siku anajua kuhusu Muthoni. Lakini kulingana na hiyo mambo yote ninashukuru Mungu kwa sababu kilio na mwanzo kiko na mwisho.
Kiko na mwisho.
Na kile kinakuanga na giza siku ya mwisho Mungu analeta kwa nuru.
Ndio kweli.
Kwa hivyo kwa hiyo mambo yote ninashukuru Mungu hata kwa sababu ya vile mliokoa huyu mtoto mjukuu wangu na hata kumlete mahala hapa kwa sababu sikuwa najua lolote. Lakini hata kwa sababu ya hiyo mambo yote siwezi kusema lingine, ni kuwashukuru sana.
Asante. Pia tunasema asante mama. Wanasemanga kila jambo lote lifanyikalo lazima kuna sababu yake. Huwezi jua maybe Mungu alitaka tupitie kwa hiyo njia ama atupitishe kwa hiyo njia tuweze kusave maisha ya huyo mtoto. Juu venye tu ameongelesha andi yake akasema kama hawa hawangeniokota saa hizi ningekuwa wapi? Hiyo kitu by the way imenifinya. Imefinya imebidi nikae hapa.
Kabisa.
Machozi imenitoka. Mtoto mdogo kusema kama hawa hawangeniokota saa hii sijui ningejua niko wapi. Kumaanisha mtoto pia anajua penye amepitia hali ngumu shosho. So the thing we can do, huyu mwenyewe umekuja kuona huyu msichana wako anajihusisha na nguvu za kiza.
Nimeona Nimeona hivyo.
Si ni ukweli? Uamuzi wa mgani uko nao kama mama mzazi na shosho ya huyu, uamuzi mgani uko nao before si tutoka hapa twende?
Sasa mimi uamuzi ile niko nayo ni kutafuta mtumishi wa Mungu. Kwa sababu sasa nikitafuta mtumishi ili akuje katika hii boma yangu. Kwa sababu hata ya kwanza katika hii boma yangu kuko na vitu nyingi Muthoni ameacha hapa. Kwa hivyo kuna hitaji hata mtumishi yeye mwenyewe ajilete mahali hapa kwa sababu hata nyinyi mmeona vile amesunguka huku na mambo zile ako nazo. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu akikuja huku nimwambie akuje na anointing oil ili kwanza anoint hii boma na hata aombe hizo vitu zilikuwa zimeletwa huku na Muthoni. Na sasa ikitoka hapo ili hata huyu mtoto anahitaji Maombi kwa sababu ya mambo ile.
Maombi. Huyu, unaona mama, manyama zimesikia amekula nyama mbichi, yafaa afanyiwe deliverance.
Anafaa
Asikuje kuwa kama story ya mtu mwingine mwenye siwezi mention hapa, but kuna story tumecover ya mtu kukula manyama mbichi. So umeikumbuka? Yes.
Sasa unajua sasa mtumishi wa Mungu akikuja huyu mtoto ataombewa na afanywe deliverance. Ikitoka hapo kwa sababu hawezi kutupa mtoto wako. Sasa kwangu siwezi kutupa Muthoni. Hata mimi ningehitaji tu kwanza niongee na yeye ni mtoto wangu ili hata yeye aweze kuombewa.
Do you think ataweza kuacha hizo pesa zenye anashinda akisema kila dakika ako na pesa?
Tunaamini Mungu tu kwa mambo yote. Unajua kwa Mungu yote inawezekana.
Ni ukweli.
Sisi kwa binadamu tunaonanga mambo ikiwa ngumu haiwezekani, lakini kwa Mungu yeye anaweza yote.
So we umeamua pia unasema tuweze kuingilia maombi.
Tuweze kuingilia.
Mimi niko na pastor mzuri anajiita Pastor Nancy ama Apostle Joshua.
Okay.
But wewe kama pia uko na pastor wako ni vizuri pia umlete afanye mambo yake. Lakini kwa sisi pia tulikuwa tunataka hiyo maombi ikifanyika tukue.
Muwe hapa.
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Ndo tuweze kujua huyu mtoto tumemwacha in a safe hands.
Okay.
Yeah. And I think this might be the last time maybe tunaweza or the last word tunaweza maybe kuongea na Shirow kwa hii masaa ama kwa wakati.
Okay.
So kila mtu ataongea na yeye na yeye kidogo ataongea na mama, ataongea na Shirow, alafu mimi nitamalizia. So from here sijui niende systematically, sijui niende na kwako kwanza. Wacha nikuje kwako sababu huyu ndiye amekaa na yeye ako na mengi ya kumuongelesha na kuongelesha mama, na mimi nitamalizia. Si ni ukweli? So wacha tuanze na wewe na MTV. Yeah.
Shirow, umefurahia sasa?
Karibu wewe utaanza alafu.
Wanasemanga damu ni nzito kuliko maji. Yeah. Shirow ndio amefurahia. Shirow, si umefurahia? Mungu ni mzuri. Sasa mama, mimi nikuulize. Sasa unajua mali imefika. Unajua mtoto sio wetu.
Ukweli.
Na sisi huwa tunapambana tu kama mtoto ako na shida au mtu yote ako na shida. Tunajaribu venye anaweza fikia kama ni watu wake au mali inafaa. Na before hata tuachie mtu pia sio vizuri tukuachie kitu na hatujajua hali yako iko namna gani.
Ukweli.
Tunaweza pia kuachia kitu tupate kumbe ulikuwa na mzigo ingine na tunakuongezea mzigo ingine. Sasa unapata uko na mzigo mara mbili na kumbe hata mzigo ya kwanza ilikuwa inakulemea. Hasa mimi nikuulize, unajua tunataka kuachia mtoto kwa sababu tulikuwa tunamtafutia wazazi na tumeona akiwa kwa mikono yako atakuwa salama, na hata mwenyewe amelia hapa akasema nini nini, kumaanisha ako sawa akiwa na wewe.
Ukweli.
Hasa mimi nikuulize, wewe unajiweza, utajiweza kushughulikia mtoto ama labda tutakuwa tunakufinyilia pia?
Kwangu hamtaweza sitafinyiliwa kwa sababu sasa unaona huyu ni mjukuu wangu.
Kweli.
Na mmeingia kwa hii boma mkaona hakuna watoto wengine nimeachiwa. Na hata isipokuwa ni mama yake hivi alitoka kwa bwana yake. Sasa saa hii nitashughulikia Shirow.
Okay. Okay, nikuulize na sio kubaya, sijui kama ulikuwa umeulizwa unafanyanga kazi?
Unajua sasa mimi kazi yangu ni ya kulisha.
Kulisha.
Nalisha kuku.
Oh, tuseme tu wewe ni mkulima in general.
Mimi ni mkulima.
Okay, lakini inatoa kitu yenye unaweza pia jisaidia na kusaidia mtoto.
Inatoanga kitu.
Na kuhusu shule?
Shule hata nayo hata shule ataingia. Hata kaa hivyo.
Okay.
Kwa sababu siwezi kumweka nyumbani. Na unasikia anti yake haku hata anamsomesha, ni kunidanganya, alikuwa ananidanganya.
So na hapa kuna usalama, labda unajua tunaweza anza tuache mtoto baadaye tusikie tena mtoto sijui alienda akafanyika nini ama alikujiwa akachukuliwa. Kunaweza kuwa labda na usalama yenye unaweza tuashua labda mtoto ako safe.
Unajua sasa vile nitafanya itakuwa sasa mtu akujitolea. Kujitolea ni ya kwamba huyu mtoto asubuhi akienda shuleni na hakikisha amefika kwa shule. Akitoka na hakikisha nimemuendea Nimemuendea hii before hii mambo yote sasa irudi salama.
Nimemwendea.
Kwa sababu umesikia nimesema hata Muthoni anahitaji mtumishi wa Mungu amuombe.
Na pia mtoto pia tungependa pia aweze kuombewa.
Hata yeye ataombewa.
Ya tuseme tu kiujumla tu iboma yako inafaa ikuwe na maombi pia.
Inafaa maombi, kabisa.
Ya, kwa sababu pia ukiona nimeona alikuwa anachuna chuna mavitu hapa akiweka, ujue anaenda kufanyia nini kwa kuwa ni mtoto wako. Lakini venye umesema unaweza msamea pia ni vizuri kwa sababu wanasemanga mzazi hatupi chake. Chako ni chako, hata ukatae kitabaki kuwa chako.
Chako ni chako, hata ikiwa baya.
Hata wafanye nini akipatikana huko atamleta hapo, aseme wewe hapa ndio Yeah.
Utamleta hapo kwao.
So kama umeweza utasema unaweza kumtafutia watu waweze kumwambia itakuwa ni vizuri, kumaanisha pia unamkaribisha bado.
Unamkaribisha bado.
Lakini akuwa amebadilika kwa sababu unajua kitu cha maana ni kubadilika.
Kubadilika, akubali kubadilika.
Yeah.
Hiyo ndio iko na haja sana.
Ya hawezi tukubali kubadilika sababu hata wanasema hata kwa Biblia kulikuwepo na watoto alipewa mali zake akaenda akafanya mambo yake, lakini alipogundua mambo imeenda ikaharibika alirudi nyumbani na akapokelewa vizuri. Kwa hiyo mimi naomba tu sababu tunakupatia huyu mtoto uweze kumshuka, lakini pia kama kuna shida tutakuachia namba yetu ya simu. Unaweza pia kutupigia unatuambia venye kuko vile mambo iko. Ukiwa na shida pia unaweza tuambia, tutakuwa willing kukusaidia. Na Shirow tunampenda.
Shiro tunampenda.
Okay.
Hajakuwa akitusumbua.
Oh.
Tunampenda na pia hatuwezi taka tuone akiteseka pia.
Ukweli.
Ni furaha yetu kuona pia anafurahia. Kwa sababu yeye ndiye amefanya tumeteseka na hii maneno yote mpaka mahali tumefika hapa.
Tunafurahia Mungu kwa sababu maneno yote imetokea vile imetokea, hata kama ni maneno iko na uchungu. Tunafurahia Mungu kwa sababu imetokea na sasa tutatafuta suluhisho.
Wewe unaendanga kanisa? Napenda maswali. Unaendanga kanisa?
Eh.
Unakuanga na cheo huko ama wewe tu bora tu umeenda kanisa?
Mimi huko nakuanga na hubiri.
Oh.
Eh.
Oh.
Mm.
Oh, nikuuliza tu nimeuliza, yani Si ati ni kubaya.
Okay. Eh.
Yani swali tu, yani imekuja tu nikaona nikuulize kidogo.
Okay. Ni vizuri hivi.
Naona hata huko moto imeanza ama ni yeye ameenda kutuchoma. Naona moto imeanza huko.
Maro itachomeka. Unajua ikijulikana lazima ichomeke sasa. Eh.
Na labda umai patana na mtu kwa familia yako maybe pia ako na shida kama hiyo yenye tumeona mtoto wako akiwa nayo.
Nikichunguza
Na ukilea huyo mtoto wako, huyo alikuwa anaitwa nani huyo mtoto wako?
Muthoni.
Muthoni.
Eh.
Alikuanga na tabia gani before afike? Unajua wanasemanga mtu anakuwa kulingana na venye alilelewa. Alikuwa ni mtu wa tabia gani mpaka umemlea mpaka mahali amefika hapa?
Unajua mimi nikustuka, nimestuka. Hakuwa hivi, alikuwa mtoto mzuri sana. Sinasikia hata hapa anataja mambo ya Mungu. Ya, alikuwa mtoto mzuri sana wa kanisa. Mtu anaamini Mungu. Kwa hivyo hii mambo ingine
Wewe angalia, Marcus. Ni Muthoni anachoma huko nje.
Anachoma huko. Ameamua.
Eh.
Yaani moto imewaka lakini hakuna mtu amewasha.
Walai. Mama, ni Muthoni anaweza kuwa anachoma huko.
Acha mapepo ichomeke.
Ni mapepo.
Ni mapepo ama ni Muthoni?
Ama ni ile yenye Mungu alikuwa anasema, Mungu na Moses. Moses aliona the burning bush na akasikia sauti ikitoka, usikanyage pale. Ni hivyo ama natunga tu stori zangu? Nasema ni mtu mwenye alikuwa na tabia mzuri.
Tabia mzuri kabisa.
Kwa ni mtoto hata ulikuwa unajivunia mbele za watu kusema ni mtoto wangu.
Nilikuwa najivunia kwa watu wote. Hakuwa na ubaya wowote.
Okay.
Kwa hivyo naonelea maybe huko kwa neighbor zao kwa alienda kuoleka Machakos ndiko amejiunganisha na hiyo maneno.
Lakini mara mingi huwa mimi silaumu mzazi.
Yeah.
Unajua tu, okay, wacha niwaambie hivi. Watu wengi huwa wanalaumu ati wazazi. Mtoto amekuwa maybe ako na 20, 25 years, then akifanya kitu analaumu Mzazi.
mzazi.
Mara mingi hiyo wanakoseanga kwa sababu mzazi anaweza kuwa amekulea kwa maadili mzuri. Labda umetoka chini ulikuwa mzuri, lakini baada ya kuachana mzazi, labda umeenda kutafuta kazi mahali tofauti tofauti, umepatana na company nyingine, unapata au companies ndio wanakufeed, wanakuharibu, yani wanakuweka kwa mambo yenye huko unajua. So unapata huyo mtoto hata kama ameanza kuwa mwizi, unaanza kusema mzazi wake ndiye alimfunza. So kuna vitu zingine tusiekeleange wazazi kwa sababu kama mama anasema yeye Muthoni amekuwa mtu mzuri, hajakuwa mtu mbaya. So huenda ni watu wenye nilipatana na wao, na kwa hiyo njia ya kutafuta tafuta kazi, kutafuta, akajiunga kwa watu wenye sio watu wazuri. So mama, labda kama uko na swali kidogo ungetaka kuuliza.
Mi sina swali lolote kwa sababu sasa mambo yote si tumekuwa tu yote ile mmeniletea, mlinijibu maswali yote ile nilikuwa nimewauliza. Kwa hivyo mimi ile tu niko nayo kushukuru.
Pia sisi tunashukuru kwa kuweza kutusikiza ya, kwa sababu najua kuna watu hata hawezi kupatia chance umwambie ni nini unataka, lakini uliweza kutusikiza ukatukaribisha vizuri mpaka mahali tumefika hapa. So mimi nadhani nikifikia hapo, sidhani kama niko na Becky, uko na swali? Ndio wewe ni kama mama. Becky ni kama mama. Yeye ndiye amekuwa na huyu mtoto sana. Sasa yeye ndiye anajua siri mingi za huyu mtoto. So mama, acha kwanza muongee na Becky kidogo kama kuna maneno mawili, alafu tuone mambo itakuwa namna gani.
Asante. Mama.
Yes.
Kwanza wacha bibi nataka kuomba msamaha kwa ile tabia nimefanya hapa, sipendi kukasirika.
Hata nilikuwa nauliza kama
Oh, not me, hiyo si mimi. Baby, that's not me. Ni like mimi kuna venye mi feel nikiona mtu akinini mtoto. Mi feel vibaya. Hiyo ndio imefanya msichana wako anikasirishe. Mi si wa hasira haraka. I get provoked very fast.
Okay.
But nashukuru pia vile time yote umetusikiza. By the way, hata nimeshangaa vile umechukulia hiyo mambo. You're so calm and like okay, umeokoka, si ndio? Unamjua Bwana?
Kabisa.
Na because the peace you have na ni kana umepewa kutoka juu juu, si kawaida.
Ni kutoka kwa Mungu, sio kawaida. Hakuna nguvu zingine zimeshinda za Bwana Yesu.
Na hiyo ni poa. Though nikupenda huku kwenyu.
Okay.
Mko smart.
Asante.
At least najua kasichana kangu kuja mama. Eh? Mama, unajua vile nimesikia vibaya ukilia? Eh? Unajua hivyo? Nimesikia vibaya sana. Sawa, na usilie tena, si ndio? Sasa nataka usilie mama, hebu usilie. Mimi sitaki kuona machozi yako. Si ulikuwa unasema unataka kuja home? Si ndio? Utafanya nilie na sitaki. Okay. Sasa mama, si unajua nakupenda sana. Si unajua hivyo? Nakumbuka ulikuwa unanishikianga Liam mkienda. Si ndio? Tunakaa na mnakaa na yeye naenda shughuli zangu. Si ndio? Sasa nataka uende shule. Si ndio? Usome, ukuwe na shosho. Shosho akikwambia kitu unasikia, si ndio? Si ndio mama? Ukuwe mtiifu. Ndio? Wewe ni katoto, kaka katoto ni the best. The best. Mimi Mungu ananibariki na watoto wasichana. Niko na mwingine ako form 4 bado.
Okay.
Sasa huyu ni mwingine tena nikapata anataka usaidizi wangu and I was there for her. Unaona?
Nashukuru sana. Kwa sababu sio kawaida.
Sasa iko hivi Mama, eh? Nitakuwa nakuja huku kwa shosho yako, si ndio? Alafu wakifunga shule hiyo hiyo mimi nitakuwa namkujia.
Unakuwa unamkujia.
Si ndio? Tunakaa na wewe. Ndio? Hata Sheila akifunga shule, si ndio? Mnakuja pamoja, mnakaa na yeye, si ndio mama? Na mimi sifurahii ukilia sana, lakini ukae ukijua Auntie Becky anapenda wewe sana. Sawa? Nitakuwa nakupigia simu kila usiku. Si ndio? Lakini sasa si sahii uko safe, uko na amani. Si umeniambia shosho ni mpoa? Lakini wacha nikwambie, unaona simu yake? Si niliona unajua kutumia simu? Unachukua hiyo simu yake, umwambie akuoneshe namba yangu. Ni sawa? Akikuonesha namba yangu unanipigia. Unaambia hata akikuchuna. Si ndio? Lakini usikuwe mtoto mbaya, si ndio? Usikie venye anakwambia. Wakĩigua mama?
Ndaigua.
Rĩu kairĩtu gaka nĩ ndaikaraga nako.
Na nĩ ũrekire wega mũno.
Rĩu ũrĩa ile condition ndagakorire nayo nĩgatũmire njigue ihoru mũno. Ona tondũ he marĩa niĩ ndageragĩra, kuna yale pia mimi nilikuwa napitia kama mzazi.
Okay.
Na it wasn't suitable as a mom uone mtoto hata kama hujui ni wa nani, umwache tu nowhere. Na venye kumeharibika, alafu pia ni mtoto msichana.
Na ni msichana.
Yes, ni kitu mbaya sana.
Ya uchungu kabisa.
Ya uchungu, nilisikia vibaya sana. Na I had to sacrifice. Ati mimi niko sawa sana kifedha, though mimi naona nyinyi mko sawa, naona you have, yeah, nyinyi mko poa, but ni baraka za Mungu.
Baraka za
Tunabarikiwa kila mtu na wakati wake, si ndio?
Amen.
So mimi nikaona nikae nako mpaka tumekaa kabla tufike huku kwenyu. Tumetafuta, but sikukufa moyo, na I'll explain further about hawa kina Kito. Hawa watu venye tu umewapata ndio mimi niliwapata, sikuwa nawajua. But I came to find out they are a good team.
Okay.
Ni watu wa kusaidia watu.
Okay, na ni vizuri kwa sababu sasa huyu mtoto mjukuu wangu ningemtoa wapi?
Yes, wanajitolea. Wacha ujue kitu moja, we are not paying them anything. Hakuna pesa, hakuna pesa wamekuitisha, hakuna.
Hapana, hakuna.
Wanajitoleanga tu. I don't know ni kazi yao ama I don't know, sijaijua, but they are good people.
Amen.
Na wakiamua kufanya kitu wanafanya. Nikio wĩragwo Ngai ageraga mĩrango mĩingĩ nĩguo oke haha.
Nĩguo.
Nĩ ma nĩ ndaiguire kairĩtu gaka tha. Ona twarigao niĩ ndiakwĩrĩte mimi ni mtoto wangu nilikuwa natafuta. Kuna venye mtoto wangu alikuwa amenikosea huyo mwenye ako shule. Juu out of hasira mimi nikamfukuza nini nini, hiyo harakati tukimtafuta tukapatana na Shirow. So that's why ni Shirow.
Ni Mungu tu alikuwa amewatuma.
Sijui hata, but ilikuwa na stress hiyo time. Sasa hata alikwambia
Hata kukubali kumuokoa haki.
No, like ni ile tu unaona motherly instincts. But ni I'm happy you guys mmeweza kuitwa mom. Mmeweza, unaona uko na watoto, uliniambia uko na watoto watano, si ndio?
Niko na watoto watano.
Aya, sasa rĩu rĩ, sasa what are you going to do with Muthoni?
Unajua sasa Muthoni, Muthoni anahitaji maombi na bado nimuongeleshe na nitaleta mtumishi niongee na yeye kwanza.
Yeah, no, yeah, nimesikia ukiambia Kito.
Nitaongea na yeye kwanza ili tuone kama atakubali.
Na atafunguka.
Na atafunguka.
Si unajua Kuko na nguvu kutoka mbinguni.
Hata marafiki nani uwezi, unajua saa hii mam, hii ni kitu kubwa hii, usione ni kidogo.
Sana, sio Kitu kidogo.
This ni wacha nikwambie, umepewa majukumu mengine yenye sijui kama mimi hata sijui, but anyway I'm here for you if anything, mimi penye naweza, but usiniambie kifedha, but kwa maombi sawa, Maombi tutakuweka mbele.
Itawezekana. Kwa maombi. Kwa maombi. Kushikana kwa maombi.
Na pia you need a friend also. Na pia huyu akikushinda mahali unakuja unaniambia, Unanipigia unaniambia, "Hey, haha we ni dare muoe na ukaundeithĩrĩrie."
Ukweli. Ndĩ kũhũragĩra thimũ harĩa harema.
Rĩu rĩ sasa mam, mimi nakwambia bye. Sitaki ukilia. Hakuna kitu mbaya kama sasa siku ifike ya kuambia na bye, wacha kulia. Kito, mimi nashindwa kukuambia kwa heri ama nituende nako utakabeba kaka amelala.
Sasa analia.
Hataki kuambia kwa heri, hataki kusema kwa heri.
Ah, tutafanya hivi sasa. Tulia, tulia, tulia.
Utafanya aje?
Shosho ama pia hakutaki. Haya, wacha atuambie analia nini.
Kuja.
Analia
Maybe analia full of happiness.
Mami, hebu tuambie
Happiness.
Shiro, unalia nini? Hmm? Haya, Unataka kubaki na shosho ama tuende na wewe?
Kwa nini?
Hmm?
Eh.
Hmm?
Hata hutaki kusema utabaki na mimi.
Utabaki na shosho ama tunaenda na wewe?
Naenda Becky. Eh?
Hmm? Haya, ongea tusikie. Eh? Hadi? Utabaki na shosho. Haya, shika shosho vizuri. Haya, for the love of these people. Sasa utabaki na shosho, sawa?
Utabaki na mimi.
Sawa.
Umesema ukweli? Umesema sawa.
Basi baki na shosho, acha niwaambatanishe. Shosho, unajua kuomba?
Eh, najua kuomba.
Tupe maombi safi hapa ya kutuambatanisha sisi. Tupe maombi safi kidogo. Ama wacha mimi niongee kidogo. Mimi hata sina kitu ya kuongea. Acha tu mimi niseme we thank you or I thank you my true fans kwa kusimama na mimi ama kwa kusimama na sisi ama kwa kusimama na ETV as Kito Smart K ETV, we say thank you. We appreciate for the love of you manze. Mungu azidi kuwabariki na wabariki zaidi.
Amen.
Tulianza lakini lianzalo lazima liwe na mwisho.
Amen.
So tulifika mwisho wake, Sheila akaenda shule. So sasa tuko mwisho kusummarize story ya huyu mtoto amefika kwa shosho yake, lakini amelia akasema anataka kubaki na shosho, na pia amelia akasema hajataka kuacha Becky. Lakini kwa sababu imebidi tu, kwa sababu arudi kwa familia yake, hatuna budi kumkatalia. Hivyo ndio watu walikuwa wanataka sana. Upelekwe shule usome, si ndio? Usome. Alikuwa anasoma?
Yeah, alikuwa anasoma.
So upelekwe shule usome. So, ulikuwa grade 5 ama 6?
5.
Ukitoka kwa ulikuwa grade?
Ulikuwa grade?
Ulikuwa grade 5. Kumbe unakumbuka. Sasa wewe uende shule usome na usome kwa bidii sana. Sawa? Aya. Kuna watu wanakuona hapa. Unaweza waambia aje? Sema asanti. Waambie tu asanti juu hawakujui. Hawajui. Sema asante.
Asante.
Asante sana. Kwa wale mnaochi.
Niongee na Shiro, Shiro kameboeka.
Shiro kameboeka. Ama Shiro turudi na yeye.
Hapana.
Turudi na yeye, hapana.
Hata mimi sitakubali.
Tutarudi na yeye.
Shiro, Umeboeka?
Niachie mjukuu wangu.
Shiro, usilie sawa? Tunakuacha na shosho, tutakuwa tunakuja kutembelea. Sawa?
Tutakuwa tunakuja.
Tutakuwa tunakuja na Auntie Becky.
Na Auntie Becky sawa.
Na Kito.
Na tunakuja pia na Liam.
Tunakuletea kitu mzuri, si ndio? Usilie. Ukae na shosho vizuri. Sawa? Na usilie, panguza machozi.
Usilie, panguza machozi. Tutaki tukuache ukiwa na machozi. Panguza machozi.
Uende shule usome. Tutakutembelea, sawa? Sawa? Usilie.
Sawa, uko sawa? Aya, say hi kwa kamera, sema hi.
Sema hi.
Tuone uko sawa, sema hi. Hi. So I think kila kitu iko fiti. Becky umemalizana wao? So shosho, unaweza tuombea kidogo tu utu release kutoka kwa familia yako ama kwa hii boma yako na tuweze kutembea.
Wacheni tushukuru.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua jioni ya leo. Tunakushukuru kwa wema wako na utukufu wako, Mungu wetu wa mbinguni. Asanti kwa sababu ya Becky pamoja na Tito Bwana. Asanti kwa sababu hata ya mtoto Shiro Jehova. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja na yeye, umemlinda Bwana na umemregesha nyumbani salama.
Baba, naomba ukabariki hawa wenye kumpeleka kumlete hapa nyumbani, ukawainua na kuwatendea makuu. Na kushukuru kwa yote Mungu umetendeka, kwa sababu yote yatendeka kwa wema. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amen.
So for the love of my Kituo Smart KE TV, my Marcus, my Nam TV, my Becky, and many more. And Sheila, wherever you are at school there, be blessed wherever you are. Tunakuishia a happy, karibu niseme a happy new year Christmas. Lakini inakubalika sababu tutaonana hiyo ma December December, but tutakutumia success cause kama si Sheila ujinga yake ikamwambia toka mbio uende uingie kwa msitu, hatungepata huyu mtoto mama. Kama si Sheila, tuko na changili ingine gaidi fulani.
Naye Mungu hutumia njia zake.
Huyu hajasikia. Eh, inaendanga mbio.
Mungu anatumianga njia
Sasa Mungu akaambia hii gaidi, wewe toka, ingia hivi, uingie mahali fulani.
Enda huko.
So hiyo ndo ilikuwa chanzo cha kuwapatanisha kati ya huyu na ule. So while we were looking for that one, Mungu naye akatuonyesha huyu wa kwanza.
Amen.
Huyu naye akasema wanakuanga mahali fulani.
Amen.
So that was the connectivity between Sheila huyu ama huyu na Sheila na sisi na wewe. So unaona sasa mama, tumejuana.
Eh,
So we thank God. Also we thank Sheila. Everything happens with a reason.
Amen.
Na tunasalimia watu wote wenye wako kwa hii TV. Sisi tumesema thank you.
Thank you.
Muthoni ametuonyesha mambo hapa, lakini nazo tukamuonyesha. But mama amesema anaweza kwenda kwa pastor leo wakuja wafanye something called anointing oil. Lakini pia sisi tumekubali tunarudi hapa next week ama kesho ama kesho kutwa na Pastor Nancy aweze kufanya total deliverance kwa hii boma. Sisi tumesema asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi.
Amen.
Love, peace and unity. Tupatane next time. Bye bye.
Amen.